Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fursa nyingine tunapatana na mashekh watatu. Kwanza tuanze na Sheikh Yusuf Abdi, nasaha yako Sheikh wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nasaha yangu nasema Qur'ani waweza kuisoma kwa harufu 10, lakini inabaki ni Qur'ani ni ile ile. Lakini ndani ya Qur'ani wanazuoni wametofautiana na fahamu zaidi ya maelfu. Ikiwa hatukosani kwenye kusoma Qur'ani kwa kutofautiana herufu, tusikosane tunapotofautiana ufahamu kwenye ahkamu za kisheria. Qur'ani yajma'una.
Naam, shukran za dhati.
Assalamu alaikum.
Nipo naye Sheikh wetu.
Nurdin anitangulie.
Haya, Sheikh Nurdin Kishki, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupe nasaha katika siku kama ya leo inshallah.
Man arada ad-dunya fa alayhi bil-Quran, mwenye kuitaka dunia ashikamane na Quran. Wa man arada al-akhirah fa alayhi bil-Quran, na mwenye kuitaka akhira ashikamane na Quran. Wa man aradahuma fa alayhi bil-Quran, na mwenye kuvitaka vyote viwili ashikamane na Quran.
Naam, shukran, jazakallahu khair alhabib.
Barakallahu fik. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wasia wangu ni kwamba Qur'ani itatufaa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna baadhi ya watu watahukumiwa kuingia motoni, alafu Qur'ani itakuja kuwatetea, atasema ya Rab, hawa walikuwa wakinisoma nikiwa duniani. Qur'ani itakutetea, tushikamane na Qur'ani hata baada ya Ramadhani.
Naam, shukran, jazakallahu khair. Natumai umefaidika na nasaha za mashekhe wetu watatu.